Hebu wazia hili. Saa 8:17 usiku, tarehe 3 Januari mwaka wa 2026. Umelala ndani ya ikulu ya rais. Ghorofa za kati za ngome hiyo nyeupe, mji mkuu wa Caracas, mahali ambapo umetawala kwa miaka 13. Hapa ndipo Hugo Chavez aliwahi kukubariki kama mrithi wake. Hapa ndipo uliponusurika majaribio ya mauaji, njama za mapinduzi na mkusanyiko mkubwa zaidi wa kijeshi ambao bara lako limewahi kushuhudia tangu enzi za Panama. Kisha linapasuka anga. Mlipuko wa kwanza unakuamsha kwa mshtuko, halafu mwingine, kisha mengine saba. Kupitia dirishani, mwanga wa moto inapita gizani, sauti isiyokosewa ya helikopta chini haraka zinakaribia. Walinzi wako wanapiga kelele. Cilia, mke wako, anakuvuta mkononi, lakini tayari unajua. Kwa miezi mingi umeona mkusanyiko wa jeshi la Marekani, wanajeshi 15,000, meli ya kivita USS Gerald Ford, ndege meli kubwa zaidi kuwahi kujengwa ikizunguka maji yako ya taifa. Na huku ukicheza densi ya kisiasa, ukiinua upanga, ukiapa kutetea kila nchi ya ardhi ya Venezuela. Siku mbili zilizopita uliwaambia waandishi wa habari kuwa uko tayari kwa mazungumzo na serikali ya Marekani. Ulikosea. Ndani ya saa moja, vikosi vya Delta Force, kitengo cha siri na hatari zaidi cha operesheni maalum cha jeshi la Marekani, vitavunja mahala ulipo. CIA imekuwa ikikufuatilia kwa wiki kadhaa, wanajua hasa unakolala. Kufikia alfajiri, wewe na Cilia mtakuwa mmefungwa pingu ndani ya ghala la mizigo la ndege, mkisafiri kuelekea ardhi ya Marekani. Mtu aliyewahi kuitawala Venezuela atasimama katika chumba cha mahakama cha Manhattan. Mashtaka: njama za ugaidi wa dawa za kulevya, usafirishaji wa cocaine, umiliki wa silaha za kivita na uhalifu dhidi ya Marekani. Adhabu: hukumu inayopimwa kwa maisha gerezani. Hii ndiyo hadithi ya Nicolas Maduro, dereva wa basi aliyekuwa mmoja wa wanaume wanaotafutwa zaidi duniani. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf. Kuwa miongoni mwa maelfu ya wanaojenga jamii hii kwa kusubscribe, like, share na comment kwenye kazi zetu. Aidha, zidi kufuatilia kazi zetu ili usipitwe na matukio ya kila siku duniani. Na ili kuelewa jinsi ilivyofikia hapa kule Caribbean Sea, lazima turudi nyuma, mahali ambapo yote yalianzia. Kwenye mitaa ya tabaka la wafanyakazi ya Caracas, kwa jamii ya mvulana ambaye hakuwahi kumaliza shule ya sekondari, na kwa wakati mmoja alipofanya uamuzi ulioiangamiza taifa nzima. Lakini kabla hatujaendelea, niruhusu nikuambie jambo ambalo watu wengi hukosea kuhusu Maduro. Wanafikiria ni mjinga, wanacheka makosa yake ya maneno, wanamdharau anapochanganya majina, wanadhihaki kauli zake za ajabu, kama kudai kwamba Hugo Chavez alimjia katika umbo la ndege mdogo. Wanadhani hayo ni dalili za upumbavu, lakini hapo ndipo wanapokosea. Wapumbavu hawakai madarakani kwa miaka 13, hawanusuriki majaribio ya mauaji kwa kutumia droni, hawazidi akili mataifa yenye nguvu zaidi duniani wakati uchumi wao unasambaratika. Maduro si mjinga. Yeye ni kitu hatari zaidi. Yeye ni mnusurika. Na silika zake za kuishi zilitengenezwa katika maeneo ambayo watu wengi, hawatawahi kuyaona. Nicolas Maduro Moros alizaliwa tarehe 23 Novemba mwaka wa 1962 katika kitongoji cha wafanyakazi cha El Valle pembezoni mwa magharibi ya Caracas. Baba yake Nicolas Maduro Gracia alikuwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi, mtabiri mwenye msimamo mikali. Ndivyo wanahistoria walivyokuja kumuita baadaye. Baba yake alifariki katika ajali ya gari wakati Maduro alikuwa na umri wa miaka 28. Mama yake Teresa alizaliwa Cucuta, mji wa mpaka wa Colombia. Maelezo hayo madogo yangegeuka kuwa kivuli kilichofuatilia maisha yote ya kisiasa ya Maduro. Kwa mujibu wa katiba ya Venezuela, ni raia waliozaliwa ndani ya nchi pekee wanaoruhusiwa kusimamia kiti cha urais. Na kwa miongo kadhaa, wapinzani wake waliuliza swali moja tu. Je, Maduro alikuwa Mvenezuela wa kweli au la? Maduro katika utoto wake alikulia sehemu za Calle 14 na yeye alikuwa mvulana wa pekee kati ya ndugu wake wanne. Baadaye alihudhuria shule ya sekondari ya umma Liceo Jose Avalos ambako alionyesha kipaji cha mapema katika jambo moja pekee. Siyo hesabu, siyo sayansi, ni kuongoza watu. Alikuwa rais wa umoja wa wanafunzi, sio kwa sababu alikuwa mwerevu kuliko wote, bali kwa sababu alielewa jambo moja ambalo wanafunzi wenzake hawakuliona. Nguvu sio kuhusu kuwa sahihi, ni kuhusu kuwepo, ni kuhusu kuwa na manufaa, ni kuhusu kujipendekeza usiweze kuepukika kwa wale wanaochaguliwa. Kwa mujibu wa rekodi za shule, Maduro hakuwahi kumaliza masomo yake. Wengine wanasema aliacha shule, wengine wanasema aliacha kuhudhuria darasa tu. Vyovyote vile, wakati wenzake walipoelekea vyuoni na katika taaluma rasmi, Maduro alichagua njia tofauti. Alikuwa dereva wa basi. Na hapo ndipo watu wengi hukosea. Wanalichukulia hili kama jambo la kufurahisha, asili ya unyenyekevu ya dikteta wa baadaye. Lakini kuendesha mabasi ya metro ya Caracas haikuwa kazi tu, ilikuwa elimu kwake. Kwa sababu metro ya Caracas ilikuwa na marufuku ya vyama vya wafanyakazi. Na Maduro, mwana wa kiongozi wa wafanyakazi, alianzisha chama hicho hata hivyo. Fikiria hilo. Una miaka 23, huna shahada, huna mtandao wa nguvu, huna ulinzi, na bado unaandaa wafanyakazi dhidi ya kampuni iliyopiga marufuku kabisa kile unachokifanya. Kosa moja tu, unapoteza kazi, mapato na mustakabali wako. Lakini Maduro hakukamatwa. Badala yake alipanda ngazi ndani ya harakati za siri za wafanyakazi, ikiwa si ndani ya kampuni yenyewe. Alijenga sifa kama mpangaji hodari, mpatanishi mwenye ujuzi, mtu aliyeweza kuisoma chumba na kukuambia kila mtu aliyekuwa ndani alichotaka. Akiwa na miaka 24, alipokea mwaliko uliobadilisha kila kitu. Mwaka wa 1986, Nicolas Maduro alipanda ndege kuelekea Havana kule Cuba. Alichaguliwa kuhudhuria Escuela Nacional de Cuadros Julio Antonio Mella, yani kituo cha mafunzo ya mapinduzi kilichoendeshwa na Umoja wa Vijana wa Kikomunisti. Kwa mwaka mmoja mzima, Maduro alisoma chini ya Pedro Miret Prieto, mjumbe mwandamizi wa kamati ya kisiasa, mtu aliyekuwa karibu na Fidel Castro mwenyewe. Niruhusu niwe wazi kabisa kuhusu maana ya hili. Hii haikuwa kozi ya kawaida.
Haikuwa nadharia ya kisiasa ya vitabuni. Haya yalikuwa mafunzo ya kiutendaji. Jinsi ya kuandaa mapinduzi, jinsi ya kupenyeza taasisi, jinsi ya kujenga miundo sambamba ya nguvu ndani ya serikali iliyopo, na muhimu zaidi, jinsi ya kusubiri. Wakati mwingine kwa miongo kadhaa, kusubiri wakati sahihi wa kushambulia. Baadhi ya wanahistoria wanaamini Maduro hakuwa mwanafunzi tu Havana. Wanaamini alichukuliwa rasmi kulingana na Carlos Molina Yanez aliyewahi kuwa kamanda wa jeshi la Venezuela. Maduro alidaiwa kupewa jukumu na serikali ya Castro kuwa mpelelezi wa siri kwa huduma ya ujasusi ya Cuba, Dirección de Inteligencia. Dhamira yake kumfuatilia afisa mchanga wa jeshi aliyeonyesha dalili za fikra za mapinduzi. Jina lake Hugo Chavez. Iwapo hili ni kweli au nadharia ya njama, jambo moja halipingiki. Mwisho wa miaka ya mapema ya 1990, Maduro alikuwa amejikurubisha kwa mtu muhimu zaidi katika historia ya kisiasa ya Venezuela, na hangeachilia kamwe. Tarehe 4 Februari mwaka wa 1992, Luteni Kanali Hugo Chavez aliongoza jaribio la mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Rais Carlos Andres Perez. Jaribio hilo lilishindikana. Chavez alikamatwa. Lakini katika hotuba yake ya kujisalimisha iliyotangazwa moja kwa moja kwenye runinga ya taifa, alisema maneno mawili tu yaliyobadilisha historia ya Venezuela milele. Por ahora. Kwa sasa, maneno mawili tu yalimgeuza muasi aliyeshindwa kuwa shujaa wa taifa. Ghafla, Hugo Chavez akawa mtu maarufu zaidi nchini Venezuela, na Maduro akaona fursa kupitia yeye. Wakati Chavez akiteseka gerezani, Maduro alijiunga na kampeni ya kupigania kuachiliwa kwake. Alifanya kazi bega kwa bega na wakili mwanamke aliyeitwa Cilia Flores, aliyekuwa anaongoza utetezi wa kisheria wa Chavez. Wawili hao hatimaye wakapendana. Mapenzi yaliyodumu kwa zaidi ya miongo mitatu na kuunda kile ambacho wachambuzi wengi wangeita baadaye urais wa watu wawili. Chavez alipokuwa amesamehewa mwaka wa 1994, Maduro alikuwa tayari anamsubiri. Akawa mmoja wa wanachama wa mwanzoni wa Movimiento Quinta Republica, chama cha kisiasa kilichombeba Chavez hadi urais. Maduro alikuwa na manufaa, alikuwa mwaminifu, alikuwa mara zote yupo, na Chavez aliona hilo. Hili ndilo unalopaswa kuelewa kuhusu uhusiano wao. Chavez alikuwa nguvu ya asili, mvuto wa ajabu, ufasaha, haiba iliyozidi mipaka. Aliweza kuzungumza kwa saa 6 moja kwa moja kwenye runinga bila kuangalia karatasi ya maandishi. Aliweza kumnukuu Simon Bolivar kwa kumbukumbu tu. Aliwafanya umati uelewe kwa furaha. Maduro hakuwa chochote kati ya hayo. Alikuwa mkimya. Hotuba zake zilikuwa ndefu bila mwelekeo. Alikosa ule mvuto wa asili uliofanya mamilioni wampende Chavez. Lakini alikuwa na jambo moja ambalo Chavez alihitaji zaidi ya chochote: uaminifu wa moja kwa moja. Katika harakati iliyojaa wapinzani, warithi watarajiwa, wanaume wenye sifa za kijeshi, sifa za mapinduzi na sifa za kielimu, Maduro alikuwa yule mmoja ambaye hangesaliti. Alikuwa mbwa wa kulinda mlango wa ikulu. Baada ya Chavez kushinda uchaguzi wa urais wa mwaka wa 1998, Kwa asilimia 56 ya kura, Maduro alipanda ngazi haraka. Mbunge, rais wa bunge la kitaifa, waziri wa mambo ya nje. Kwa miaka 7 akawa waziri wa mambo ya nje aliyedumu kwa muda mrefu zaidi katika serikali ya Chavez. Lakini kazi yake muhimu zaidi haikuwa na cheo rasmi. Alikuwa daraja la kufika Cuba. Mtu aliyedumisha uhusiano kati ya Caracas na Havana, kiungo kilichowafanya maelfu ya madaktari wa Cuba kusafiri hadi mitaa ya Venezuela na mabilioni ya mapipa ya mafuta ya Venezuela kutiririka kuelekea uchumi wa Cuba. Chavez alipougua saratani mwaka wa 2011, ni Maduro aliyedhibiti matibabu yake Cuba. Ni yeye aliyekuwa pembeni yake katika kuonekana kwake kwa mwisho hadharani kwa watu, na ni yeye aliyepokea baraka yake kama mrithi wa kisiasa. Maoni yangu, alisema Chavez, hayapingiki, ni ya mwisho, ni kamili. Mpigieni kura Nicolas Maduro kuwa rais. Hayo yalikuwa maagizo ya mwisho ya Hugo Chavez kwa taifa lake kabla hajaiaga dunia. Tarehe 5 Machi mwaka wa 2013, Chavez alifariki kwa mshtuko wa moyo na dereva wa basi akawa rais. Sasa hapa ndipo uchambuzi mwingi wa maisha ya Maduro hukosea. Watu wanasema aliharibu Venezuela. Wanamtupia lawama kwa mfumuko wa bei usiodhibitika, upungufu wa chakula na kuhama kwa zaidi ya watu milioni 8. Labda hawakosei kabisa, lakini ukweli ni huu. Kuporomoka kwa uchumi kulikuwa tayari kumeanza kabla yake. Chavez alikuwa ametumia miaka 14 kujenga bomu la kiuchumi lililokuwa likisubiri kulipuka kwa muda mwafaka. Alitaifisha viwanda bila fidia, mara nyingi moja kwa moja kwenye runinga ya taifa, akionyesha jengo kwa kidole na kulitangaza kuwa limechukuliwa na serikali. Uzalishaji wa mafuta wa Venezuela uliokuwa miongoni mwa mikubwa zaidi duniani ulishuka kutoka mapipa milioni 3 kwa siku hadi milioni 2.3 chini ya uangalizi wake. Aliweka udhibiti wa bei kwa maelfu ya bidhaa: mchele, kuku, sabuni hadi karatasi ya choo. Udhibiti huo ulikuwa maarufu. Ni nani hataki chakula cha bei nafuu? Lakini kiuchumi ulikuwa kujiua polepole. Bei inapowekwa chini ya gharama ya uzalishaji, wazalishaji huacha kuzalisha. Rafu zikawa tupu, soko la magendo likastawi, na wale maskini ambao udhibiti huo ulipaswa kuwalinda ndio walioumia zaidi. Maadamu bei ya mafuta ilibaki juu, Chavez aliweza kufunika nyufa kwa pesa. Venezuela ilikuwa Saudi Arabia ya South America, iliyokaa juu ya akiba kubwa zaidi ya mafuta duniani. Mafuta yalipofikia dola 100 kwa pipa, mabilioni ya dola yalimiminika humo. Chavez alitumia kila kitu: mipango ya kijamii, washirika wa kigeni, bidhaa zilizosaidiwa kwa maskini, lakini alitumia zaidi ya alichokuwa nacho. Kwa mwaka wa 2013, Maduro alipokalia ofisi, Venezuela ilikuwa tayari imeishiwa pumzi. Matumizi ya serikali yalikuwa yameunda nakisi kubwa, sarafu ilikuwa tayari inaanza kuporomoka, na taifa lilikuwa limekuwa tegemezi kwa mafuta kwa kiwango cha hatari. Asilimia 98 ya mapato ya mauzo ya nje yalitokana na mafuta. Kisha mwaka wa 2014 bei ya mafuta ikashuka kwa kasi kubwa sana, kutoka dola 100 kwa pipa hadi 60, kisha 50, kisha 30, na hapo Maduro akafanya uamuzi ulioiangamiza nchi yake. Badala ya kupunguza matumizi, alichapisha pesa, milima ya pesa. Sarafu ilipopoteza thamani, akachapisha zaidi. Ilipopoteza tena, akachapisha zaidi bado. Matokeo yake yalikuwa mfumuko wa bei ambao haujawahi kushuhudiwa katika historia ya kisasa. Mwaka wa 2014, mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 69, wa juu zaidi duniani, lakini bado unaovumilika. Mwaka wa 2015 ukapanda hadi asilimia 181. Mwaka wa 2016 ukalipuka kupita asilimia 800 na kufikia mwaka wa 2018 ulivuka asilimia milioni 1.7. Bolivar ya Venezuela ikawa haina thamani, chini hata ya karatasi iliyokuwa imechapishwa juu yake. Nataka uelewe maana yake kwa binadamu. Mshahara wa chini Venezuela ulishuka kutoka dola 360 kwa mwezi mwaka wa 2012 hadi chini ya dola 2 kwa mwezi kufikia mwaka wa 2019. Watu walipoteza wastani wa kilo 9 kati ya mwaka wa 2015 na mwaka wa 2016. Siyo kwa sababu ya lishe, bali kwa sababu ya njaa. Wazazi waliwaangalia watoto wao wakidhoofika kwa sababu hawakuweza kununua chakula. Hospitali ziliishiwa dawa. Madaktari walifanya upasuaji bila dawa ya ganzi kwa sababu haikuwepo. Mwisho wa mwongo huo, uchumi wa Venezuela ulikuwa umeporomoka kwa asilimia 73 kutoka kilele chake. Huu ulikuwa tayari mgogoro wa kiuchumi wa 15 kwa ukubwa katika historia ya kisasa na mkubwa zaidi nje ya vita, mapinduzi au kusambaratika kamili kwa taifa. Watu zaidi ya milioni 8 walikimbia nchi yao. Mgogoro mkubwa zaidi wa wakimbizi katika historia ya Southern America. Walitembea hadi Colombia, walijazana kwenye boti kuelekea visiwa vya Karibea. Walitawanyika kote South America wakitafuta nchi yoyote ambayo ingewakubali. Na kupitia yote hayo, Maduro aliendelea kushikilia madaraka. Hili ndilo jambo unalopaswa kuelewa. Mtu aliyeshindwa kuwalisha watu wake alithibitishwa kuwa na kipaji cha ajabu katika jambo moja tu: kuishi. Hebu nikupatie takwimu. Kati ya mwaka wa 2013 na mwaka wa 2020, serikali ya Maduro ilidai kuwa imezuia zaidi ya majaribio 12 ya mapinduzi, njama za mauaji na hata uvamizi wa kigeni. Baadhi yao yalikuwa ya kweli. Mwaka wa 2018, shambulio la drone zilikuwa zimebeba vilipuzi ililipuka karibu na jukwaa la gwaride la kijeshi. Tukio hilo lilinaswa moja kwa moja kwenye runinga ya taifa. Uso wa Maduro ulibadilika ghafla. Hofu ilikuwa imetanda ndani yake. Wanajeshi wakatawanyika, vilio vikasikika, lakini yeye akanusurika. Alinusurika kila mara. Swali ni vipi? Kwanza alidhibiti jeshi, sio kwa haiba hakuwa nayo, bali kwa rushwa. Chini ya utawala wa Maduro, majenerali wakawa washirika wa kibiashara. Walidhibiti njia za biashara ya dawa za kulevya, walichukua fedha kutoka programu za uigizaji wa chakula cha msaada. Walitajirika wakati askari wao walikuwa wanakufa na njaa. Lakini utajiri wao ulitegemea kuendelea kwa utawala wa Maduro. Maduro akianguka, wangekabiliwa na mashtaka au hata hukumu mbaya zaidi. Pili, alidhibiti mahakama.
Mke wake Cilia Flores hakuwa mama wa taifa tu. Kwa mujibu wa wachambuzi wengi, alikuwa ubongo wa kisiasa wa utawala. Mwanamke aliyewaweka zaidi ya wanafamilia 40 katika nyadhifa muhimu za serikali, aliyedhibiti uteuzi wa majaji, aliyejenga mfumo ambapo uaminifu sio ujuzi ndio uliamua nani anashikilia mamlaka. Tatu, alijifunza kucheza na mataifa makubwa dhidi ya kila mmoja. Urusi ilitoa silaha na washauri wa kijeshi. China ilitoa mikopo takriban dola bilioni 60 kwa kubadilishana na mafuta. Iran ilitoa msaada wa kidiplomasia na msaada wa kiufundi, na Uturuki katika harakati zake za ushawishi ikawa mshirika asiyeonekana wazi. Na nne, labda muhimu zaidi, aliuelewa udhaifu wa wapinzani wake. Upinzani wa Venezuela ulikuwa umegawanyika. Viongozi hawakukubaliana juu ya mkakati. Wengine walitaka mazungumzo, wengine walitaka makabiliano, wengine walikimbilia uhamishoni, wengine walitupwa gerezani. Kila mara kiongozi mwenye mvuto alipojitokeza, si Leopoldo Lopez, si Juan Guaido, si Maria Corina Machado, huduma za usalama za Maduro zilipata njia ya kuwaweka pembeni. Kukamatwa, kunyimwa haki ya kugombea, marufuku ya kusafiri, uhamisho wa lazima. Mwaka wa 2019, Juan Guaido alijitangaza kuwa rais wa mpito. Aliungwa mkono na Marekani na nchi kadhaa duniani. Kwa muda mfupi alionekana kama mkombozi. Umati ulijaza mitaa, jeshi likaonekana kuyumba. Lakini siku hiyo hiyo Maduro akafanya mkutano wake na hakuna kilichotokea. Wanajeshi walibaki kambini, utawala ukasimama imara. Hatimaye Guaido alikimbilia Miami na mapinduzi yake yakapoteza nguvu. Na tena Maduro aliendelea kuwepo. Ulimwengu uliendelea kusubiria Maduro aanguke, lakini hakuanguka. Mwaka baada ya mwaka, utabiri baada ya utabiri, aliendelea kusimama mpaka pale alipofanya kosa moja. Kosa la wazi sana, kubwa sana, kiasi kwamba hata ustadi wake wa kuishi usingeweza kumwokoa. Tarehe 28 Julai mwaka wa 2024, Venezuela ilitekeleza uchaguzi wa urais. Kwa maandishi, ulipaswa kuwa wakati wa uamsho wa kidemokrasia, lakini kwa vitendo ulikuwa moja ya udanganyifu mkubwa zaidi wa uchaguzi katika historia ya kisasa ya Southern America. Hebu nikueleze kilichotokea, kwa sababu hilo ndilo tukio lililoweka kila kitu katika mtindo ulioko sasa hivi. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, upinzani uliungana nyuma ya mgombea mmoja, Maria Corina Machado, mwanasiasa wa mrengo wa kulia, moto na msimamo mkali. Wengine walimuita Iron Lady wa Venezuela. Alikuwa na haiba, hakuwa na hofu, na kura za maoni zilionyesha jambo moja wazi: angemshinda Maduro kwa tofauti ambayo haijawahi kuonekana katika siasa zao. Hivyo basi, utawala ukamzuia kugombea. Alibanduliwa kwa tuhuma za rushwa, mashtaka ambayo waangalizi wa kimataifa kwenye uchaguzi hizo walitaja kama shinikizo ya kisiasa tu. Alipojaribu kumsajili mgombea mbadala Corina Yoris, tume ya uchaguzi ikazuia usajili huo pia. Hatimaye, kwa shida kubwa, upinzani ulifanikiwa kumsajili Edmundo Gonzalez.
Mwanadiplomasia mstaafu mwenye umri wa miaka 74. Wengi wa Venezuela hawakuwahi kumsikia. Hakuwa mwenye mvuto mkubwa, hakuwa mwana mapinduzi, lakini alikuwa chaguo la mwisho lililobaki. Uchaguzi ukaendelea. Wa Venezuela wakajitokeza kwa idadi kubwa licha ya vitisho vya serikali, licha ya wahuni wenye silaha katika vituo vya kupiga kura, licha ya ripoti nyingi za kuwazuia wapiga kura. Na kisha hiki ndicho kilichotokea. Upinzani ulikuwa umejiandaa kwa udanganyifu. Vijana wa kujitolea wakafanya juu chini ili kuzuia hili katika vituo vya kupiga kura zaidi ya 30,000 kote nchini. Walichukua karatasi rasmi za matokeo zilizochapishwa moja kwa moja kutoka kwenye mashine za kupigia kura. Walizipiga picha, walizihifadhi kidijitali na wakazipakia kwenye hifadhi data ya kati. Kufikia usiku wa uchaguzi, upinzani ulikuwa umepata nakala za zaidi ya asilimia 80 ya fomu za matokeo nchini Venezuela. Hesabu yao ilionyesha jambo lisilo na shaka. Edmundo Gonzalez alikuwa akishinda kwa takriban asilimia 67 ya kura. Maduro takriban asilimia 30. Ilikuwa ushindi wa kishindo. Kisha saa 9 usiku, Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi iliyodhibitiwa na waaminifu wa Maduro ikatangaza matokeo rasmi. Maduro asilimia 51.5, Gonzalez asilimia 43.18. Namba hizo hazikukinzana tu na hesabu ya upinzani, zilikaidi uwezekano wa takwimu. Wanahesabati duniani kote walionya kuwa asilimia hizo zilikuwa za mviringo kupita kiasi, ishara ya wazi ya ukarabati wa kura. Kura za exit poll za Edison Research zilionyesha Gonzalez akishinda kwa tofauti ya alama 34. Utawala ulikuwa umefanya jambo moja tu, ulibadilisha matokeo. Kilichofuata kilikuwa kinatabirika. Maandamano yalizagaa kote Venezuela na serikali ikajibu kwa nguvu isiyozuilika kutumia jeshi yake. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, angalau watu 24 waliuawa, zaidi ya watu 2400 walikamatwa. Hii ilikuwa idadi kubwa zaidi ya watu kuzuiliwa katika historia ya Venezuela. Edmundo Gonzalez alikimbilia Uhispania. Maria Corina Machado akatoweka. Alikuwa akihama kutoka nyumba moja hadi nyingine salama, kila mara hatua moja mbele ya vikosi vya usalama vilivyokuwa vikimwinda. Kwa miezi 11 hakuonekana hadharani. Mpaka Disemba mwaka wa 2025 alipofanikiwa kutoroka kwa kushangaza kwa mashua kuelekea Curacao ili kupokea tuzo ya amani ya Nobel aliyokuwa amepewa na ulimwengu kwa ujasiri wake. Na Maduro aliapishwa kwa muhula wake wa tatu tarehe 10 Januari mwaka wa 2025. Mataifa mengi duniani yalikataa kutambua serikali yake. Marekani ilimtambua Edmundo Gonzalez kama rais halali wa Venezuela. Lakini Maduro bado alikuwa na jeshi, bado alikuwa na polisi, bado alikuwa na silaha na aliamini hilo lingetosha. Kisha Donald Trump akarudi ikulu mnamo Januari mwaka wa 2025 na alikuwa na kazi ambayo haikuwa imekamilishwa upande wa Venezuela. Katika muhula wake wa kwanza, Alijaribu kumwondoa Maduro kwa vikwazo vya kiuchumi, shinikizo la kidiplomasia na kumuunga mkono Juan Guaido. Alifreeze mali za Venezuela, alitaja hata uwezekano wa hatua za uvamizi wa kijeshi. Lakini katika muhula wa kwanza wa Donald Trump kama rais wa Marekani hakufaulu. Maduro alimzidi kwa muda. Safari hii ingekuwa tofauti. Ndani ya miezi michache baada ya kuingia madarakani, Trump aliidhinisha operesheni ya kijeshi. Operesheni ambayo ingeongezeka wiki baada ya wiki, mwezi baada ya mwezi, mpaka kufikia hatua ya wazi kabisa ya Marekani eneo la Southern America. Ya kwanza tangu uvamizi wa Panama mwaka wa 1989. Ilianza na boti. Mnamo Septemba mwaka wa 2025, vikosi vya Marekani vilianza kushambulia kile walichodai ni meli za magendo ya dawa za kulevya huko Caribbean Sea na Pacific Ocean. Pentagon ikachapisha video za drone zikionyesha boti ndogo zikilipuka chini ya mashambulizi ya makombora. Maafisa walidai boti hizo zilikuwa zikisafirisha cocaine kuelekea Amerika. Kufikia Disemba, mashambulizi hayo yalikuwa yameharibu zaidi ya vyombo 30 vya majini na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100. Wakosoaji wa serikali ya Donald Trump, ikiwemo wabunge wa Marekani, walishtumu mauaji haya kama mauaji ya nje ya sheria. Serikali iliyaita mapambano dhidi ya dawa za kulevya, lakini lengo la kweli lilikuwa kitu kingine kabisa. Mkuu wa wafanyakazi wa Ikulu Susie Wiles alisema wazi katika mahojiano na Vanity Fair, Trump anataka kuendelea kulipua bot mpaka Maduro akiri kushindwa kwake. Shinikizo likaongezeka. USS Gerald Ford, meli kubwa zaidi ya kubeba ndege duniani, ikaingia bahari ya Karibea ikiwa na kikundi kamili cha mashambulizi. Zaidi ya wanajeshi 15,000 wa Marekani wakakusanywa katika eneo hilo. Trump akatangaza anga ya Venezuela imefungwa kabisa. Kisha ikaja mzingiro wa baharini. Trump akaamuru jeshi la wanamaji lizuie meli za mafuta za Venezuela, hata zile ambazo hazikuwa chini ya vikwazo rasmi. Uzalishaji wa mafuta uliokuwa tayari umelemewa ukashuka kwa asilimia 15 zaidi. Maghala yakajaa, usafirishaji ukasimama, mafuta yakakosa pa kwenda. Kisha tarehe 24 Desemba mwaka wa 2025, CIA ikazindua shambulio lake la kwanza la moja kwa moja ndani ya ardhi ya Venezuela. Shambulio la drone dhidi ya kituo cha bandarini kilichodaiwa kutumiwa na wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Maduro akajibu kwa dharau, akaandaa mikutano ya hadhara akiinua upanga, akicheza mbele ya umati unaoshangilia. "Hatutaki amani ya watumwa," alitangaza. Lakini nyuma ya ujasiri huo, kitu kilikuwa kimebadilika. Wavu ulikuwa ukikaza, chaguo zake zilikuwa zikipungua, na mahali fulani Washington DC, maamuzi yalikuwa yakifanywa ambayo yangemaliza urais wake kwa mshangao. Tarehe 2 Januari mwaka wa 2026, Maduro alikutana na wajumbe wa maafisa wa China katika ikulu ya rais. Hilo ndilo lilikuwa kuonekana kwake kwa mwisho hadharani.
Runinga ya taifa ilimnasa akitabasamu, akisalimiana, akizungumza kuhusu ushirikiano na mataifa ya nje. Usiku huo alienda kulala akiamini amenusurika tena. Siku nyingine, wiki nyingine, mwaka mwingine. Ila alikosea. Kwa mujibu wa vyanzo vilivyo karibu na operesheni hiyo, Rais Trump alikuwa tayari ameidhinisha kukamatwa kwa Maduro siku kadhaa kabla. Maajenti wa CIA walikuwa wakifuatilia mwenendo wake kwa wiki. Mahali alipokuwa likathibitishwa. Kikosi cha Delta Force kikapewa maelekezo. Shambulio likaanza takriban saa 8 usiku kwa saa za eneo hilo. Ndege za Marekani zikisafiri kutoka kambi za Puerto Rico na kutoka kwenye manowari Caribbean Sea zikashambulia vituo vya kijeshi kote Venezuela. Fuerte Tiuna, kambi kubwa zaidi ya kijeshi Caracas, ikalipuka kwa moto. Uwanja wa ndege wa La Calato ukajaa moshi. Vituo vya kijeshi eneo la Miranda, Aragua na La Guaira vikashambuliwa kwa wakati mmoja. Shambulio lote lilidumu chini ya dakika 30. Lakini ndani ya nusu saa hivi, vikosi maalum vya Marekani vilikuwa tayari vimevamia ikulu ya rais. Kufikia alfajiri, Nicolas Maduro na Cilia Flores walikuwa chini ya ulinzi wa Marekani, wakisafirishwa angani kuelekea hatima isiyojulikana. Makamu wa rais wa Venezuela, Delcy Rodriguez, alijitokeza kwenye runinga ya taifa, sauti yake ikitetemeka. Aliomba uthibitisho wa uhai. Hatujui alipo Rais Nicolas Maduro wala mama wa taifa Cilia Flores, alisema. Mtu aliyetawala Venezuela kwa miaka 13, aliyenusurika majaribio ya mapinduzi, mashambulizi ya drone, kuporomoka kwa uchumi na kutengwa kimataifa, alikuwa amepotea. Alichukuliwa akiwa usingizini, akatolewa nje ya nchi yake mwenyewe kama mzigo. Masaa machache baadaye, mwanasheria mkuu wa Marekani Pam Bondi akatangaza kesi zilizokuwa zinamkabidhi Maduro: njama za ugaidi wa dawa za kulevya, njama za kuingiza cocaine Marekani, umiliki wa bunduki za kivita, vifaa hatari vya kulipuka, njama dhidi ya Marekani. Hati ya mashtaka haikuwa mpya. Waendeshaji mashtaka wa shirikisho Manhattan walikuwa tayari wameiwasilisha mnamo Machi mwaka wa 2020, wakimtuhumu Maduro na maafisa wengine 15 kwa kushirikiana na waasi wa Colombia kufurika Marekani kwa cocaine. Zawadi ya taarifa zilizopelekea kukamatwa kwake ilikuwa dola milioni 15. Kwa miaka 4 ilikuwa ishara tu, karatasi isiyo na meno ya kujeruhi. Maduro alikuwa hawezi kuguswa. Alilindwa na ikulu yake, askari wake na washirika wake wa kigeni. Mwisho angejikuta katika chumba cha mahakama cha Marekani. Baada ya kukamatwa kwake, mwitikio wa kimataifa ulikuwa wa haraka na uliogawanyika. Urusi ilikemea kile kilichokiita kitendo cha kijeshi cha uchokozi. Iran ilitangaza ukiukaji mkubwa wa uhuru wa taifa. China ikaeleza wasiwasi mkubwa. Rais wa Colombia, Gustavo Petro, aliyedaiwa kuwa miongoni mwa washirika wachache waliobaki wa Maduro, akaamuru vikosi vya jeshi kuelekea mpaka wa Venezuela na akataka mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Aliita hatua ya Marekani shambulio dhidi ya uhuru wa Southern America. Lakini mahali pengine hisia zilikuwa tofauti kabisa. Rais wa Argentina Javier Milei alisifu operesheni hiyo. Wa Venezuela walioko uhamishoni huko Miami walimiminika mitaani, wakilia, wakikumbatiana, na Maria Corina Machado, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel aliyekuwa amejificha kwa miaka, alitoa taarifa akimshukuru Rais Trump kwa uungwaji mkono wake wa wazi na wa maamuzi. Ndani ya Venezuela hali ilibaki ya sintofahamu. Uongozi wa juu wa jeshi haukuwa umeweka wazi uaminifu wake. Raia wenye silaha, wanachama wa makundi ya serikali yanayojulikana kama colectivos, walikuwa wakipiga doria mitaa ya Caracas. Hakuna aliyefahamu nini kingetokea baadaye. Lakini jambo moja lilikuwa wazi kabisa. Enzi ya uongozi wa Maduro ilikuwa imefika mwisho. Dereva wa basi ambaye hakufanikiwa kumaliza shule, mwana mapinduzi aliyefundishwa Havana, waziri wa mambo ya nje aliyeunda miungano na madikteta kote duniani, rais aliyekuwa akicheza wakati watu wake wanakufa kwa njaa, sasa alikuwa mfungwa. Lakini swali moja linabaki. Kwa nini bado anatabasamu akiwa chini ya ulinzi wa Marekani? Na je, ni siri gani ambazo anajua ambazo Marekani na nchi zingine zinahofia ya kuwa akitoa huenda ikaathirisha usalama wa nchi ya Marekani, Russia, China na Iran? Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.